Nakumbuka zamani kidogo nilikuwa napenda kufanya vitu vingi sana na nikanapenda sana kutumia flag ya multi-talented artist. Na kuna watu waliwahi kuniambia kwamba Ezden, unajua wewe sawa unaweza kufanya vitu vingi, lakini ili uweze kupata mafanikio jitahidi ushikilie kitu kimoja ambacho unajua hiki, yani afe kipa afe beki, yani lazima utoboe, yani lazima ufike sehemu, lazima kieleweke. Nikaanza kuwa naelewa vizuri kwa sababu I had the voice, I had the skills, nilikuwa napenda kusoma, nilikuwa napenda kurap, napenda kuongea, napenda kufanya hivi, napenda kuchora, na vyote nilikuwa naviweza. Lakini sasa hata kama huwezi ukafanya vitu vyote afu ukafanikiwa, lazima utachelewa sehemu. Kuna kitu unaweza kufanya, kuna formula inaitwa 80-20 rule. 80-20 rule maana yake ni kwamba unafanya kitu ambacho kinachukua muda wako 20% lakini kinakuletea matokeo ya 80%. 80-20 rule. Watu wengi wanapopotea au ukiamua kufanya vitu vingi, unaweza kujikuta unakuwa busy 80% kwa vitu ambavyo vinakuletea matokeo 20%. Na unanielewa? Sasa unapochagua kitu kimoja, kuna kitu kinaitwa consistency. Hii ndio topic ya leo. Karibu sana. Mimi naitwa Ezden Jumanne, na consistency ni kitu kama nilivyosema kwamba ni kufanya kitu fulani, yani unakishikilia kitu fulani, unaamua kufanya kitu hicho hicho. Na kukifanya hicho hicho maana yake ni kwamba ulivyofanya jana na juzi lazima itakuwa tofauti utakavyofanya leo au kesho, kwa sababu ukifanya leo utagundua kitu fulani jana nilikuwa nafanya wrong. Taratibu utaenda kugundua. Nikupe mfano mdogo tu hata kwenye mimi ninachofanya, kwa mfano kutengeneza matangazo, kurecord audios, kurekodi na kuedit kila siku. Yani kila siku nafanya, kila siku nafanya. Kwa hiyo nimejikuta vitu vingi sana nafanya, naweza kuimaster vizuri hata program kama Adobe Audition kwa sababu ya kuwa nafanya kila siku. Huwezi amini kuna vitu vingi nafanya hapa lakini hakuna mwalimu aliyekaa akanifundisha. Kwa sababu nafanya kila siku, I'm around the program every day, my hands are in there, my head is in there. Kila siku wewe unajikuta umegusa kitu fulani, kama umekosea afu ndio umeshajifunza hapo tayari. Lakini umekuja nini? Kwa sababu ya consistency. Umeamua kufanya hicho kitu kila siku. Na usishangae kuna watu wanaitwa mahiri kwenye area fulani za maisha. Umahiri hauji kwa kufanya kitu mara moja moja, yani kwamba umefanya leo kwa kujisikia, umekaa mwezi mzima ndio unafanya tena. Sahau kuhusu umahiri. Unaweza hata kama ni mzuri kiasi gani au unajulikana, unaweza kuwa ni katika tu wale wanavyofanya. Nafikiri hii ni kitu hata ambayo kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Has Billion aliwahi kuniambia kwamba Ezden, wewe labda unajulikana, lakini channel yako kama ya YouTube unavyofanya, yani unafanya kwa kujisikia mara moja moja, haiwezi kuwa na umahiri. Kwa sababu, na usishangae kuna watu ambao wakawa hawana content yenye uzito wako wewe, lakini channel zao zikawa kubwa zaidi, zikapata watu wanaziangalia zaidi kwa sababu ziko consistent every day, every week, wakijiwekea au every 3 days kuna material yanakuja, wanajibu comments, wanajibu watu hivi, wanafanya hivi na wanasema walichokifanya. Sorry, wanasema walichokifanya? Wanafanya walichokisema. Wanatekeleza kile ambacho wamekisema. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kuifafanua ili kila mtu aelewe consistency ni nini. Nafikiri sasa inaeleweka vizuri sana katika uwanja mpana. Na nizungumze sasa kwamba unaweza kupata consistency kwa kuchagua kitu kimoja. Chukua kwenye mfano wangu niliosema, chagua kitu kimoja ambacho unaweza ukifanya vizuri na ukifanye kwa wakati. Usichelewe. Yani mafanikio yako hivyo, usichelewe. Once the idea comes, pap pap, anza kufanya. Yani kuna wakati wanasema kwamba ukiona umetoka umeenda nyumba ya pili kumwambia mtu idea yako, basi ushachelewa. Sababu utakiwa huo muda wa kwenda kumwambia, yani utakiwa huo umeanza kufanya. Afu kila kitu kitakaa vizuri mbele ya safari. Kwa hiyo chagua kitu kimoja na ukifanya vizuri zaidi itakuletea umahiri, kwa sababu hata kama asipotokea kukufundisha, lakini kuna vitu vitakuwa vinaendelea kukaa sawa hapo baadaye. Mimi naamini sana katika, sijui ni miracle niseme, ni kama miujiza fulani huwa ipo kati yetu sisi wanadamu, kwamba ukiamua kujikita na kitu fulani unachokipenda ukaamua kukifanya sana, yani utashangaa tu kuna watu wanaanza kuja wenyewe, hujawaita hujawatafuta, ambao wana belong in that industry, in that area, na wana ujuzi fulani labda kuliko wewe, wanakuja kwa lengo la kukusaidia bila wewe kuwaita. Napozungumzia hili kuna jamaa nimekaa naye hapa, hiki kitu ndio kimetokea. Ameona kwamba kuna kitu nafanya kama kizuri sana, na sio kwamba alikuwa ananifahamu before, tofauti kabisa, yani sio labda shabiki wangu, kwa sababu wapo mashabiki ambao wamenisikia tangu Kiss FM miaka hiyo kwenye radio zote nilizofanya, lakini hakuwa akinifahamu kabisa. Ila amefanikiwa tu kuona content chache za YouTube ambazo nimezitoa, akaamua kunitafuta, akaona huyu jamaa anaelekea sehemu, lakini nahisi dira yake mbovu. Mtu mmoja aliandika akasema hivi, when a student is ready the teacher will show up. Mwanafunzi akiwa tayari mwalimu atatokea. Sasa wewe uko tayari kiasi gani? Get consistent with what you do. Sawa. Kitu kingine ni kufanya tathmini, kuweza kufanya tathmini ya wewe mwenyewe kabla kusubiri kuja kuambiwa na watu wengine walioona waliotazama. Lakini vipi wewe ndio uli create idea from the scratch, you know everything. Baada ya kufanya, hebu jifanyie tathmini ambayo ni authentic, thabiti, yani tathmini ya ukweli, kwa sababu naamini kitu kimoja. Kuna mtu anaweza akaona kazi yako labda kwenye YouTube, lakini atakachokwambia ni kwamba bro, Bwana, hii ni noma. Kumbe alipenda shati uliokuwa umevaa kwenye hiyo video. Yaani kumbe alipenda shati, labda akajikuta tu, ameona video kali sana, video kali, cheki mwanga ulivyowaka. Lakini sio content ambayo umefanya. Kwa hiyo ila kama tathmini yako wewe mwenyewe haita base kwenye chochote cha kuonekana, ita base kwenye kile ulicho deliver. Je, kime hit the mark uliokuwa unataka? Lakini ukija kuangalia unaona kweli, no, bado haiku reach the mark niliyokuwa nataka. Kwa hiyo utajua areas za kushughulikia na kila kitu kinaweza kuwa vizuri zaidi. Kwa kumalizia, tunaomba niseme kwamba consistency au kushikilia na kufanya kila siku na kwa wakati ni kitu ambacho kinaweza kukusogeza kwa hatua nyingi sana, kama si kukufikisha kabisa katika mafanikio yako. Tuendelee kuwa pamoja.